Hapana, mimi hawastahili. Unajua kuwa kujaza uwanja sio kuwa shabiki bora, si ndio? Eh? Shabiki bora labda angesema watazamaji bora, kwa sababu tulienda uwanjani kama Tanzania tukajaza uwanja na mapengo kidogo yalibakia. Lakini ukisema shabiki bora, kuna vigezo vya mtu kuitwa shabiki bora. Shabiki bora kwanza, uwezo wa kushangilia, uwezo wa kuisapoti timu yako inapokuwa katika hali mbaya na inapokuwa katika hali nzuri. Sasa Simba wakifungwa goli la moja tu kwanza, kabla tuseme kabla ya mchezo wametulia, kama ilivyo kwa Yanga. Yanga na Simba sio kuchekana, au unaweza kusema tabia ya mashabiki wa Tanzania. Yaani sisi sio hatuwezi kuwa bora. Tunaweza tukawa mashabiki wa kuingia uwanjani na kushuhudia, lakini sio bora. Kuna watu ambao wanajua kushangilia bwana. Experience the Tunis, Waarabu.
Waarabu hao.
Ukija ukienda Misri, National Al Ahly wanajua kushangilia. Tuseme Morocco huko wanajua kushangilia. Lakini ukija Tanzania sisi tunaenda kuangalia mpira. Kwa shabiki bora sio yule anaenda kuangalia mpira. Mimi ile kusema si mashabiki wa Simba ni mashabiki bora, nadhani CAF na FIFA walifikiria tu ngoja watu kwa sababu walizindua mashindano tuwape tu thamani.
Wacha tu Kwa hiyo wamependelewa.
Yaani naweza akasema kwa sababu ya kujaza uwanja. Kwa kupendelea inawezekana kigezo, unajua unaweza ukashangaa labda kigezo ilikuwa ni kujaza tu uwanja. Umeelewa? Kama ni kujaza uwanja, lakini haiwezi kukidhi kwamba ukasema kwamba ndo shabiki bora. Shabiki bora ana vigezo vingi.
Kwa hiyo tuzo ilibidi iseme kwamba Simba amegewa tuzo ya kujaza uwanja, mashabiki kujaza uwanja.
Yes. Simba amepewa tuzo ya kujaza uwanja, sio shabiki bora. Shabiki bora ukija kwenye vigezo vya shabiki bora, Simba kwa upande wa mashabiki bora pana. Mimi mwenyewe nikakaa nikasema, sasa hii nini? Haiwezekani kabisa. Sasa wale ukizungumzia Waarabu tutasemaje wale ambao wanapiga nduru mwanzo mwisho? Mashabiki bora ni wepi? Shabiki bora timu yako imepigwa na bado wewe kidedea tu unapiga nduru.
Nashangilia
Ndio maana shabiki bora. Shabiki bora umefungwa alafu umetulia yani. Unaacha sasa wachezaji wapambane wenyewe. Shabiki bora gani?
mashabiki wa Simba.
Shabiki bora gani? Haiwezekani. Shabiki bora hata timu yako ikifanya vibaya, ukitoka nje unaasifia wachezaji mmepambana. Hilo naambia jamani, safari ijayo mpambanie tena. Ukitoka nje mashabiki bora wa Simba akitoka nje waanza kutukana watu.
Kiongozi hafai.
Sasa shabiki bora wapi tena?
Kwenye moja ya comment ya washabiki mara baada ya klabu ya Simba kuposti kwamba tuzo imekwenda kwa washabiki wa klabu ya Simba kwamba wao ni mashabiki bora, wamesema hii tuzo wachezaji haiwahusu, hii tuzo ni kwa ajili ya mashabiki, hatakiwi mchezaji wowote kuigusa hii tuzo. Kama itatokea mwakilishi pekee ambaye atakuwa aiguse hii ni Ahmed Ally. Lugano, unasemaje? Kweli hiki ambacho kinatokea, hiki ambacho shabiki huyu amekisema, wewe unakichukuliaje?
Sasa shabiki bora akichezeshwa na nani? Hivi kuna mchezaji mzuri wa mziki bila mziki wenyewe?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo inawezekana mawazo yake. Kama kuna watu watachukulia positive, mimi naona kama ni mtu kaamua kujifurahisha tu, ili watu wengine labda ambao wanachuki na wachezaji ambao wengine pengine kwa namna moja ama nyingine wanatumia kwamba moja mbili tatu, pengine anataka kupita humo, lakini huwezi kusema bwana nimecheza mziki mzuri wakati hujamsifia DJ. DJ ndo anakuchezesha, si ndio? Kwa hiyo kama mashabiki walishangilia vizuri, manake wachezaji nao walicheza vizuri. Kama nilivyokuambia, kariba ya mashabiki wa Kibongo anakaa tu anatulia, anashangaa. Yaani mashabiki wa Simba na Yanga ni watu wakikaa uwanjani kwanza wanaanza kushangaa uwanja na wachezaji. Yaani hawana nduru zile za mpira linapigwa, mmefungwa tatu lakini bado wewe kidedea kama Liverpool, bado nyewe mnapiga nduru. Sasa shida ni hiyo, unajua watu wengi wanaweza katoa mawazo yao au mtazamo wao, huwezi kupinga, ndio alivyoweza kutazama. Lakini kwa upande wangu huwezi kumsifia DJ au mchezaji mcheza mziki bila kumsifia DJ ambaye kaucheza ule mziki.
Tumalize na hii na mwisho. Kumekuwa na mgogoro hivi karibuni, kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba wiki moja sasa kwenye uongozi wa Simba kila mtu anaongea la kwake. Mpaka sasa ukisikiza sauti za mashabiki na wanachama klabu ya Simba wanasema hatumtaki Mangungu, na wengine wanasema kwamba hatumtaki Try Again, wengine wanafika mbali zaidi wanasema hata Mo mwenyewe atuachie timu yetu. Huu mgogoro Lugano, unahisi tiba yake ni nini hasa?
Kwanza swali linakuja wakisema kwamba Mo hatumtaki, Try Again hatumtaki, Mangungu hatumtaki, wanamtaka nani? Hawana jibu. Kwa wanataka timu yao Simba ife au wanataka nini? Maana yake unajua mashabiki nao wanaweza kaibuka tu from nowhere tu, hatutaki sijui nini nini nini. Muda mwingine mashabiki unaweza kuwasikiliza tu, lakini mbali na kusema kwamba hawawataki hawa watu, Viongozi wana makosa makubwa sana. Kwenye kipindi Jumapili eSports pale EFM nilikuwa na tulifanya mahojiano na Ismail Aden Rage, mmoja kati ya viongozi ambao walihudumu pale Simba kwa mafanikio makubwa sana. Ameongea kitu kikubwa sana, kama viongozi wa Simba walikisikiliza basi nitegemea hata leo wangechukua hatua kubwa. Simba amewakosea mashabiki wao kwa kiwango kikubwa sana. Unajua, sio kwa sababu ya kufungwa tu goli 5, lakini kwa yale ambayo yanazungumzwa ndani ya Simba. Rage kaongea kwa hisia kubwa sana kwa sababu ya wachezaji. Anasema kwamba zile za ndani kabisa na zile ambazo zina uhakika. Kiongozi kama huyo akizungumza maneno kama hayo, ujue ndani kuna ukweli kuhusiana na wachezaji ambao walikimbia kambi, umeelewa? Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao hawakuwepo kambini, watoka kambini. Ni tetesi ambazo zinazungumzwa. Na ili kusiwe na ukweli wa hizo taarifa au kuwe na ukweli wa hizo taarifa, viongozi walitakiwa watoke waje wazungumze kwamba mnachokizungumza, wachezaji wote walikuwepo kambini.
Toe kauli.
Umeelewa? Lakini mpaka dakika hii hakuna mchezaji yoyote ambaye kiongozi yoyote ambaye kaibuka au katoka, hata kama kwa kumtumia Ahmed Ally mwenyewe atoe maelezo kwamba bwana, hakuna mchezaji yote ambaye alitoroka kambini, kwa sababu hayo si yanazungumzwa. Nani katoka kuyafanya kwamba hayakuwa hivi? Hakuna. Lakini kufungwa goli 5 kulikuwa na hoja pia ya kuandika hata chochote kuhusiana na mashabiki.
Kwa nini wamefungwa?
Kwa nini amefungwa? Inawezekana sio kwa nini wamefungwa. Kwa nini amefungwa? Nadhani itakiwa jibu kocha. Kwa nini amefungwa? Na baadhi ya sehemu maneno yanapita pita kwamba kocha anasema wachezaji wa Simba ni wawili tu ambao wanaonekana, wale ambao walisajiliwa sasa dirisha ambao limepita. Ni wachezaji wawili tu ambao wameclick kwenye kikosi. Umeelewa? Ina maana uongozi nao pengine haukumsaidia. Yeye katoa maoni yake. Lakini ninachokizungumzia hapa, kwa nini viongozi wasitoke sasa kueleza, sawa, kueleza kuhusiana na kwa maana kwa hivi kumbe viongozi wanalaumu tu, kumbe kuna wachezaji walitoka, hawa wachezaji wametuchoma. Sasa hivi hilo neno la kiongozi Mangungu, si nani ajiuzulu, si nani nani nani, viongozi wa Simba wanayataka wenyewe, na inaweza ikafikia hatua hiki kitu ambacho wanazidi kukikalia kimya kinaweza katokea sasa moto kawa mwingi wakashindwa kuuzima, kwa sababu petroli na maji walikuwa nao wenyewe. Sasa wenyewe wanamwagia petroli baada ya kumwagia maji kwenye moto. Kitu ambacho nakiona kama ataendelea kukaa hivi hivi, mashabiki inawezekana baadaye kwenye michezo inayofuata akasusa kwenda uwanjani. Wataona kabisa timu yao haiko vizuri, wanaenda kushabikia nini? Wataona viongozi wanachukulia poa, sisi tunaenda.